Polisi wa taifa kituo cha kitongoji cha Kirungu wametuliza mkasa uliotokea kati mwao polisi na raia wa kijiji cha Elias kilioko kusini mashariki mwa kitongoji cha Kirungu jioni mwa siku hii ya Alhamisi Agosti 17. Mkasa huu umetokea baada ya raia wa kijiji hicho kupeleka maiti ya kiongozi wa kijiji hicho mbele ya kituo cha polisi wakidai kuachiliwa huru kwa ndugu wa marehemu aliyezuiliwa na polisi kwa tuhuma ya kuwa miongoni mwa watu walioshambulia nyumba moja ya watu waliotuhumiwa kuhusika na mauaji ya kiongozi wa kijiji hicho kiushirikina kama wanavyodai waandamanaji.
Localité anakufa mu conséquence ya balozi tuseme. Donc bale balozi balikamatika. Kama balikamatika ilfale tupomole manyumba yabo msa kwa ule mtu alienda kutosha ile mamilango ndio wanakia bana mubamba hayo. Kula polisi tunakia kutosha ule mtu alikia kumkamata kule kwa Elias kwa msa kisa alipomola ile mamilango ile.
Sasa maiti mnaleta hapa, hamuoni kama mnafanya makosa?
Hapana, tuwafanya makosa hapana. Kwani tubebe mtu wetu. Anera anakuta la polisi
Na ule mtu yuko wapi?
Bali mpeleka mle ndani.
Sasa mnataka nini?
Atoe bamtoshe, twende naye. Ni wapi kule wanabebaka mtu mumukini bila kupasha débloc wala localité? Babeba tu mtu bila kupasha débloc na localité ndio kulala hapa.
Katika mahojiano na mkuu wa polisi kituo cha kitongoji cha Kirungu amelani mkasa huo kuletwa na raia wa kijiji hicho. Afande Mazeze amekataa kumwachilia huru mfungwa huyo ingawa maandamano kufanywa na raia hao. Kwa kile amesema ni lazima kesi ya mfungwa huyo kufuatiliwa kisheria. Kwa vitendo vya kujiamulia ni kinyume na sheria, amesema afande.
Chef alikufa kule Kinyeri muua si atujue. Banakuwa kutuita intervention juu banaenda kuvunja nyumba ya secrétaire wake soi-disant yenjo anamuua. Wakati unaenda mu intervention tunabamba moja wa bale banaenda kuvunja nyumba ya secrétaire, njo kwenye wao wanatomboka wanabeba maiti bakwa kwache kula polisi. Maneno njo ile polisi ana na neno hata moja. Eske wakati balivunja nyumba ya secrétaire wao wanaenda kuvérifier kama yeye njo alimuua ule mtu? Kama bo baliona ke bo njo baliua ule mtu, balipasha kwenda kustaki juu ya kuonesha asema wale njo wenyewe balimuua. Kama balipenda kurevendiquer juu ya ule mtu kuondoka mu cachot, wanapaswa kufanya délégation. Na mfano hii banakuya hatutabapokelea.
Baadaye saa nyuma jioni polisi wameamua kupeleka maiti hiyo katika chumba cha wafu cha hospitali kuu ya Kirungu, wakati raia waliposambaa na kuacha maiti hiyo mbele ya kituo cha polisi. Nikiripoti kwa MOBA CANAF54 TV, Isidore KASHULWE kutoka Moba, jimbo la Tanganyika, mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Afrika ya Kati.